What's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent, kama unifahamu kwa majina, na kukaribisha katika YouTube channel yangu bwana, kwa ajili ya kujifunza mambo mengi ya mziki. Hapa tumezidi kupeana tips, tunapeana mambo mazuri each and every day. Na kama ndo kwa mara ya kwanza unaingia katika channel hii, basi yako mambo mengi ambayo nimeshafundisha yako huko chini. Cha msingi unaweza ukasearch tu kitu gani ungependa kujifunza na utavipata, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza vitu ambavyo nimeshafundishaga muda mrefu sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukapata time ya kuangalia yale masomo ambayo nimeshafundisha zamani, unaweza ukapata kile kitu ambacho ungetamani kujifunza. Leo niko hapa na biti fulani ya gospel hivi, gospel fulani ya kijanja ambazo wanapigaga kina Joel, kina Gosbet na watu kama hao, kina Clement. So tunajaribu kuangalia namna gani ambavyo wao wanatengeneza gospel zao. So tuko na frame fulani ambayo tutakwenda kuitumia katika kuelekezana siku ya leo, ambayo naamini pia unaweza ukajifunza na ukaapply katika kazi zako na ukapata matokeo mazuri. So hii ndio beat yetu, na tutakwenda kuangalia kwenye upande wa drums ni nini ambayo tulipiga, tulizingatia nini na vitu kama hivyo hapo, ili wewe utakapokwenda kuingia katika session basi ujue kitu gani ambacho unaenda kukifanya. Let's go. So kama ambavyo unaona hapa kwenye upande wa snare kuna vitu vitatu tofauti ambavyo nimetumia yoyote katika kutafuta flavor. Sometimes unaweza ukatumia snare moja na usiwe umekamilisha lile wazo lako unalokuwa unalitaka. Kwa hiyo make sure unakuwa unajitahidi pia kutafuta snare zaidi ya moja katika kupata ile taste ambayo wewe unakuwa unataka kupata katika huo muziki. So kitu cha kwanza nilichokuwa nimetumia ni kama hiki kikopo, hii ni zuku actual. So vitu kama hivi kutumia ni kawaida. Na hii ya pili ilikuwa ni, hizo zote ni clavet lakini ziko katika mtindo wa ladha tofauti tofauti. Afu hii ni snare. Okay, kwa hiyo zote kwa pamoja zinalia hivi. Nikitoa na hii, so kwa pamoja, so unapata energy fulani hivi, yeah. Unapata energy fulani. Kwa hiyo sometimes na pia katika unapokuwa unatengeneza beat za zuku, jaribu kuchanganya changanya snare tofauti tofauti. Hiyo inasaidia sana kukupa vibe nzuri ya beat yako. Sometimes kutumia snare moja inakuwa inakunyima baadhi ya vitu fulani, okay? Yeah. So nikaja nikaongezea hii ni konga, lakini nikaa nimeipunguza kidogo. Weka hapa. So ni kwa ajili ya ladha tu. Kwa hakikisha unapokuwa unatengeneza beat ya zuku ya gospel iwe na viudambu udambu kidogo, vikolokolo, vingoma ngoma, vibatibati, vinasaidia sana kuleta taste ya mziki katika upande wa zuku. Okay. Na kama ambavyo unaona kwenye upande wa mixing, okay. So tuchukua tumejaribu hapa ni kutafuta high ya hizo snare zetu, kwa sababu ya maana kupandisha ili kutafuta zile frequency za kufanya snare yetu iweze ikafunguka vizuri. Okay, chochote kitu ambacho kilifanyika, na nyingine sikumix chochote. Actually beat haijamixiwa sana. Kwa hiyo kwa sababu ya uchaguzi mzuri wa vitu, kwa hiyo hakukuwa kuna haja ya kuanza kumix vitu vingi sana. Okay. Kitu cha pili ilikuwa ni kiki. So kiki zilikuwa kama za Bongo Flava tu. Lakini ukiangalia hapa kiki nimejaribu kuinua kidogo kwa ajili ya kupata punch yake. Yeah. So baada ya hapo ilikuwa ni konga. Okay. So ikaenda kama hivyo. Konga haikubadilika, kiki kidogo ndio zilikuwa zinabadilika. Okay. Kwa tukichanganya hii pamoja na snare tutapata hivi. Okay.
So ukisikiza hiyo groove una feel kama beat ya Bongo Flava hivi, inakuwa kama sio gospel, inakuwa kama Bongo Flava hivi, mpaka ukishafungua fungua vinanda ndio unapata ile feeling fulani hivi. Lakini kwa hapa peke yake hii groove ina, yani mtu kama amesikia haraka haraka anaweza kaanza kuimbia nyimbo ya mapenzi. Ndio maana ya kutengeneza zile gospel nzuri na za kijanja, ndio ambazo wanapiga wasanii wakubwa na nyimbo zao zinakwenda viral. Okay, kitu kingine ambacho nilikuja kufunga kwenye upande hii beat, sijapiga vitu vingi sana, piga vitu simple lakini vinaeleweka. Kwa hiyo naye pia jaribu kuwa unapiga vitu simple lakini vinakuwa vina make sense. Then hapo unakuwa umetisha kinoma noma na utapata wateja wengi sana watakaotamani kupata mikono yako. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimeweka hapa ni shakers, na hii ndio ambayo ikawa imefunga kwenye upande wa percussion. Okay, so hii ni shakers ya mapiano actual, lakini ikawa nimeipiga kulingana na tempo ya beat yangu. So kwa pamoja ikawa imenipa kitu kama hichi. Unaona kizima? Sasa beat zenu nyewe nyingi mnakuwa mnaziacha sana ziko uchi. Mnakuwa hazina shakers, hazina nini, mtu anaweza akapiga hivi na akamaliza akaanza kupiga vinanda. Mwisho wa siku anaona beat zake sio kali, kumbe kuna vitu vidogo tu anakuwa anakosea. Kwa vitu kama shakers na nini ni muhimu sana kwa sababu ndio vinatengeneza foundation nzuri ya muziki. Okay, na kitu ambacho kwenye upande wa vinanda, kitu ambacho kilianza ilikuwa ni chords, na kuna maajabu yote kwenye chords. Chords zilikuwa ni simple tu. Ziweke kati. You see, hatujaweka vitu vingi, lakini yani hizo drums pamoja na hizo kodi tayari zimeshaleta ladha nzuri. As if kama upo na msanii hapo lazima aanze kuimba, yani hawezi kutoka. Kwa hiyo jitahidi sana pale mwanzoni katika foundation uwe unaweza kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vika make sense kabla hujafika mbali ya production yako, sababu pale mwanzoni ukianza vizuri ni rahisi sana kuja kumaliza vizuri, lakini mwanzoni ukianza vibaya ni rahisi huku mwishoni kuja kumaliza vibaya vile vile. Kwa hiyo ndio system. So kitu cha pili ilikuwa ni hii rhythm ya gitaa. So haina mbambamba, haina mbwembwe. Na nimetumia ilikuwa ni gitaa ya Kontakt hii hapa. Yeah. So iko na sound kama hivi. Kwa tukiachana na kodi, okay, na drums na msanii wetu kidogo kwa mbali.
Wako nitaishi vipi? Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi vipi?
Okay. Actual hii ilikuwa ni before sijaanza kumix hizi vocal, lakini hii pia ilikuwa ni nyimbo ya gospel ya jamaa wangu fulani hivi ilishatokaga kitambo. So baada ya hii gitaa, kitu ambacho kilifuata ilikuwa ni padi ambazo zilikuja zilipita tu kwa mbali. Ilikuwa ni padi za Nexus. Hizi hapa ambient pad ilikuwa namba 3. So tusikize zenyewe jinsi ambavyo zina sound.
Kwa sauti. Oh, Baba, unajua mtumishi wako taishi vipi? Nani najua. Okay? Basi ikapunguza kidogo. Then kwenye sound tukapata kitu kama hiki hapa. Very clear, very short, na ina make sense. And tuangalie kwenye upande wa intro hapa. Intro yetu ilianza vipi hapa? Okay. So intro watu wengi pia waga zinawasumbua. Ukitaka kupiga intro nzuri hakikisha kuwe kuna kitu ambacho kinaanza na kuwe kuna kitu ambacho kinamalizia. Yaani kuwe kuna kitu ambacho kinauliza na kiwe kina kitu ambacho kinajibu. Kwa hiyo kilichokuwa kinaanza kinauliza ni hii hapa filimbi. Kwa hiyo filimbi ilianza pa ra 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 ra, tarumbeta kajibu pera tiriri. Hapo hata kama ukija kuweka na drums sasa, maana yake zinakuwa zinakuja zinapokea vizuri. Kwa hiyo make sure kwamba uwe una usitumie labda kama ni tarumbeta unatumia tarumbeta moja tu mpaka nyimbo inaingia, au kama ni filimbi ni hiyo hiyo mpaka nyimbo inaingia. Huwaga zinapoteza ile interest ya kusikiliza vile vyombo. Kwa hiyo jitahidi uwe unatengeneza kitu ambacho kinauliza na kingine kinajibu, kinauliza kinajibu mpaka nakuta nyimbo inaanza. Kwa hiyo sikiliza hapa uone hiyo intro jinsi ambavyo ilienda.
Oh yeah.
Umeona? Very simple, very simple. Tarumbeta inauliza, filimbi inauliza, tarumbeta inajibu, filimbi inauliza, tarumbeta inajibu. Rolling, then nyimbo imeanza. Okay, so sikiliza.
Oh yeah. Baba, we wajua mtumishi wako nitaishi vipi?
Okay, so kwenye upande wa filimbi hapa, what kind of filimbi I use? Nitumia ili filimbi ya Nexus. Of course, na sijai mix. Usipende kumix mix vitu vyako kama vinasikika vizuri. Leave it. Okay, ilikuwa ni yetu Rain Forest Float, kuna mareverb kibao na nini na nini, unyama ni mwingi. Na hapa nikatumia saxophone yangu, ilikuwa ni ya Kontakt, ndio ambayo ilijibu. Yes, hii ni bonge moja ya saxophone, kama hauna make sure talent unazungumza naye ili uweze kuipata. Kwa hiyo ndio ikawa intro yetu na muziki wetu ukawa umeanza, lakini nilitumia rolling hizi za Niger ambayo ilikuwa ni hii. Yeah, kama unaamua kupiga miziki ya kisasa, that means lazima utumie vitu vya kisasa. Kama unataka kupiga mziki wa zamani, basi tumia vitu vya zamani. Hiyo ndio formula. Ukitoka nje hapo, bro, umepotea. Okay, so hapa kwenye clap ikaanguka kama hivi. Okay, so tukisikiliza. Okay, so kwa pamoja hapa.
Oh yeah. Baba, we wajua mtumishi wako nitaishi vipi? Baba, we wajua mtumishi wako nitaishi vipi? Baba, wewe wajua, Baba, we wajua, wanijua vyema mtumishi wako nitaishi vipi? Nitaishi vipi?
Okay, hapa kwenye kama unavyoona hapa, huyu jamaa, kwa sababu hii beat ilipangwa kulingana na huyu jamaa alivyoimba. Kwa hiyo hapo mwanzo bass haikuingia, ikaja kuingia bass upande huu wa hapa wa pili. Okay, hapa ndo ambako Ingia bass. Kwa tutamfunga huyu jamaa. Tusikilize hapa vitu vilivyo. Hapa kidogo kuna vitu nilikuwa nimeongezea kama ambavyo unaona hapo kuna list. Yaani ukipiga gospel yenye ladha ya bongo flavor, vitu kama leads, saxophone, flutes, percussions, more percussions lazima utumie. Yeah. Kwa hapa nitumie hii leads, ilikuwa kwenye nini? Nexus, okay. Ndio hivi ambavyo ikawa ina sound. Nilipani. So kwenye sound
Wanijua
okay, kingine ilikuwa ni saxophone. Hii saxophone ilipigwa kulingana na huyo jamaa alivyoimba hapo. Lakini still I need wanna show you the good instrumental ambazo unataka uzitumie pale unapokuwa unapiga muziki kama hii hapa. So vitu kama saxophone ni muhimu sana kutumia. So kwenye saxophone there is no limit, unaweza kuwapiga kulingana na wewe mwenyewe feeling zako zinavyokuwa zinakupeleka. So hizo utapiga wewe mwenyewe kwa jinsi ambavyo unataka, wala sio kwa jinsi ambavyo labda mimi nimepiga. Hapana, ni kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaona inafaa na inaweza ikaleta kitu kizuri katika masikio yako. Okay. So hapa ikaja kuambatana na bass. So bass yetu ilikuwa ni ya Latin Urban. So hivi vitu vyote ambavyo nimetumia hapa katika hii project, ukivihitaji unaweza kuvipata vyote, kuanzia hizo sample mpaka hizo plugin. So the big things you want to do is to call me or text me on WhatsApp and I'll talk with you, my nigga, okay. So hii bass yetu tulifanyaje? Tulikiu kidogo kwa ajili ya kupunguza, kupishanisha frequency kidogo za bass na kiki ili mziki uweze kutoboa. Tukasaidi cheni. Basi kuna kitu kingine hapo.
vyema wako.
Okay, hiyo ndio ikawa chorus yetu jinsi ambavyo tulipiga hapa, lakini pia kuna ka bridge fulani hivi ya haka hapa ambako pia tulipiga vitu vingine tofauti. Okay, let's go tusikilize kidogo. So kama ambavyo unaona it's very simple, ni leads, lakini hizi nilizipiga kutokana na feelings zangu. So wewe unaweza ukapiga kutokana na feelings zako, lakini jaribu kupiga vitu vizuri. Jaribu kupiga vitu ambavyo vina make sense. Jaribu kupiga vitu melodies tofauti tofauti. Usipige kitu kimoja ukaridhika uka move on. Jaribu kuumiza kichwa. Ubunifu wako Na uzuri wako wa kufanya kazi utakusaidia kupata kazi nyingi zaidi na kutengeneza jina na watu kupenda kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo usipende kulipua kazi zako, jaribu kutulia na kujaribu kuwa mbunifu na kutengeneza vitu ambavyo viko very very unique. Okay. So hapo nikaja nikairudishia katika ile intro ya mwanzo ya huku kwenye nyimbo inapoanza, nikaja nikaileta hapa ili kusudi kuchangamsha masikio ya msikilizaji yasije yakamboa zaidi, kwa sababu msikilizaji akisikiliza kitu kimoja kwa muda mrefu ana tabia ya kukinai. Kwa hiyo huwa tunacheza na masikio ya msikilizaji, okay? Okay. So hiyo ndio kitu ambacho kilipigwa hapo katika bridge. So kitu kingine bana hakuna hapa kilichokuwa kimefanyika kingine zaidi ya hivyo vitu tu vichache, na nyimbo ikawa imetoka na pakawa hapana tatizo lolote. Kwa hiyo usikalili kama kupiga makorokoro mengi ndio anaweza kafanya nyimbo yako ikawa kali. Hapana, hapa ukiangalia vitu vingi ni percussion tu ambazo zina make sense na zinalia vizuri, na beat yetu ikawa imetoka kama ifuatavyo. Kwa hiyo nitaipiga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hadi baada hapo tutakuja kuagana.
Okay, so tumesikiliza hiyo beat ya gospel, ni simple. Nadhani ndugu yangu, kwa maelekezo kidogo ambayo nimekupa, unaweza kukaa mwenyewe na ukatengeneza kitu kikali kikali zaidi ya hiki ambacho mimi nimekuelekeza. Nasemaje? Mimi sina ziada bwana. Nikukumbushe tu ambaye wewe ndio una watch hii tutorial kwa mara ya kwanza, subscribe. Kama una mawazo yote basi acha comment, na kama pia itakupendeza unaweza ukashare kwa watu wengi zaidi wakaja kujifunza mambo mengi katika hii chaneli. Lakini pia kama unahitaji plugins, wasiliana na mimi kupitia hizo namba, nitakupatia. Kama unahitaji sample, nitakupatia. Kama unahitaji sample za singeli pia zipo. Kama unahitaji mtu ambaye anaweza akakudesignia studio yako, naweza kufanya hiyo kazi. Kama unataka full installation ya program zote ya kompyuta yako, pia inawezekana kukufanyia window, inawezekana kukusaidia katika masuala ya software na hardware ya kompyuta. Hilo pia unaweza ukapata huduma kutoka kwangu bwana. Mimi nikwage tu niseme kwamba mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. See you, bye bye.